Sasa tuko katikati ya mbuga ya wanyama ya Mwea, na hii ni mbinu moja ambayo inatumika ili kuelezea ama kutambua ni aina gani wa mbung'o wako katika eneo hili. Na kwa maelezo zaidi tunaungana naye Isaia ambaye ataweza kutuelezea mengi kuhusiana na mbinu hii. Tueleze.
Hapa mbele yetu ni mtego ambao unaitwa pia mbili ama kwa Kiingereza biconical trap. Na huu mtego umetengenezwa ukizingatia mambo mawili. Moja ni vile hao wadudu wenyewe huishi, na pia la pili ni kutokana na utafiti uliofanywa. Kutokana na utafiti ilijulikana kwamba mbung'o anavutiwa na rangi ya samawati ambayo imekaribiana na bluu. Na vile ambavyo wanaishi hao wadudu wanapenda kujificha mahali kuna giza ama mahali ambapo hawataweza kuonekana, kwa sababu kuna wadudu wengine huwa wanakula hao mbung'o. Sasa kwa wanyamapori na pia mifugo kadhalika huwa wanavutiwa na harufu ya mikojo ya ng'ombe. Kwa hivyo kuna kemikali huwa tunatumia ndio iko hapa ndani ambayo inaitwa phenol. Ni kemikali ambayo inanuka kama mikojo ya ng'ombe, na wakati mwingine huwa tunatumia mikojo ya ng'ombe kama kivutio. Pia huwa anavutiwa kwa wanyamapori na wanyama ambao wanaofugwa kwa harufu ya hewa ile huwa anapumua nje. Kuna kemikali nyingine tunatumia iitwayo asetoni, tunaweka kwa chupa, tunamimina kwa chupa, tunatoboa shimo juu. Ikipigwa na jua ule mvuke inatoa ni kama harufu ya hewa ile ng'ombe ama nyati anapumua nje. Sasa hao mbung'o wakiwa eneo fulani wanavutiwa na kwa huu mtego kwa hayo mambo mawili, kwa rangi na pia kwa harufu. Kama nilivyotangulia kusema kwamba hao mbung'o wanapenda kutua mahali kuna giza. Kwa hivyo hii rangi ya samawati iliyokaribiana na buluu inawavutia, lakini kutua watatua upande wa kitambaa cheusi. Nayo inaitwa pia mbili kwa sababu ina pia la chini na pia la juu. Pia la chini huwa liko na giza, lakini pia la juu liko na neti. Kwa hivyo kawaida vile hao wadudu wakiingia hapa ndani huwa wanapeperuka juu kufuata mwangaza. Wakipeperuka juu wataanza kuona ni kama wameshikwa kwa sababu ya ile umbo la pia. Wakishajua wamekamatwa wataanza kutafuta mahali ya kutokea. Hapa juu kuna shimo dogo, na wakiweza kupenyeza na kuingia kwenye hii ngome hawataweza kutoka. Kwa hivyo tunawapata mahali hapo. Na huwa tukiweka huu mtego tunaangalia baada ya masaa 48 tunatoa hiyo ngome, na ni rahisi maanake tumeshikilia na raba bendi. Tunatoa alafu tunaangalia ni aina gani ya mbung'o waliopatikana, ni mbung'o wadogo ama waliokomaa. Pia tuko na ujuzi wa kuweza kujua kama ni mbung'o wa kike ama wa kiume. Alafu tukishajua kwamba eneo fulani liko na mbung'o, basi tunaanza zile njia za kuzuilia, manake kinga ni bora kuliko tiba.
Kwa hivi sasa hatujapata hata mmoja ambaye ameweza kushikwa hapa. Labda ni wakati upi ama mara ya mwisho mliweza kuwapata ni lini?
Hii kazi hapa tulianza mwaka 2008, manake hapa mahali palikuwa pana mbung'o wengi sana, na kuna njia ambayo nitaeleza baadaye kidogo ambayo tulitumia kuweza kuzuia. Sasa kwa kipindi cha miaka miwili tulitumia hiyo njia na pamoja na ile njia ambayo tulieleza awali ya kupiga mifugo dawa, na kwa kipindi cha karibu ya miaka miwili tuliweza kumaliza hao mbung'o. Kwa hivyo hatujapata mbung'o kuanzia mwaka 2010 mwezi wa 7. Na kwa kawaida huwa tunaweka hii mitego baada ya muda kama wa miezi 6 kuangalia kama kweli hao mbung'o wako ama hakuna. Kuna aina fulani ya miti ambayo wanapatikana, na hii nitaeleza kwa jina la Kiingereza. Miti aina ya acacia kama huu ambao tuko chini yake. Iko miti aina ya commiphora, sina jina la Kiswahili. Iko miti aina ya combretum ambao ndio hao mbung'o wanapatikana. Na pia mazingira ambayo wanaopatikana ni ya vipimo vya joto kati ya nyuzi 19 hadi 29. Hawawezi kupatikana mahali ambapo ni ina vipimo vya joto chini ya 19.
Mbung'o husababisha ugonjwa wa nagana kwa wanyama na ugonjwa wa malale kwa binadamu. Katika eneo hili mbung'o wenye ambao walikuwa wanapatikana enzi zile wanasababisha ugonjwa upi?
Wale mbung'o ambao walikuwa wanapatikana maeneo haya wanaeneza ugonjwa wa nagana ambao ni ugonjwa unaoathiri wanyama wanaofugwa kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, hata mbwa. Na huo ugonjwa vile tunavyosema ni kwamba huo unaathiri uzalishaji wa mifugo.
Kama mifugo ilikuwa inafugwa kwa sababu ya nyama, mnyama aliyoko na huo ugonjwa huwa anapungua. Kwa hivyo hata kama ni kumuuza atauzwa kwa bei ya chini. Kama huyo ng'ombe kwa mfano ni wa kutoa maziwa, maziwa yake yale ambayo yanafaa kukamuliwa yanaenda chini. Pia kama ni ng'ombe alikuwa anatumiwa kupanda ng'ombe zingine, itakuwa hana nguvu ya kuweza kupanda. Kwa hivyo inaathiri uzalishaji wa mifugo, na wanyama wasipotibiwa hata hao wanyama hufariki. Kwa hivyo ule ugonjwa ambao ulikuwa unapatikana pande hii ni ugonjwa wa nagana.
Kuna mahali hapa nchini Kenya ambapo mbungo anasababisha ugonjwa wa malale kwa binadamu.
Ugonjwa wa malale ulikuwa unapatikana upande wa Nyanza na upande wa Western, lakini tumeweza kuudhibiti. Lakini vile nilivyokuwa nasema ni kwamba hatuwezi kuacha kuzuia, manake hawa mbungo ni wadudu wanaopepea. Hii ni njia ya pili ambayo huwa tunatumia kumaliza mbungo, na hii njia ndiyo tuliyotumia katika mbuga hii ya wanyama ya Mwea ambayo ilikuwa iko na mbungo wengi, na tukaweza kutumia njia hii ndani ya mbuga ya wanyama, na huko nje tulitumia njia ya kupiga ama kuogesha mifugo na dawa. Kuna kemikali nyingine itwayo asetoni, tunamimina kwenye chupa, alafu tunatoboa shimo juu ili ikipigwa na jua ule mvuke inatoa, inanuka kama harufu ya hewa, harufu ya hewa ile wanyamapori ama mifugo inapumua nje. Na kama vile mlivyoona huu mtego tunaita insecticide impregnated target ama lengo. Na vile ambavyo huwa tumeitengeneza ni kwamba huwa inazunguka. Kwa hivyo kama mbungo wako eneo hili karibu, wataona kwamba huyu ni mnyama kama nyati ambaye anatembea, na wavutiwe na hiyo rangi na pia harufu. Na nilivyotangulia kusema kwamba huwa anapenda kutua mahali kuna giza, kwa hivyo watatua kwenye hichi kitambara cheusi. Sasa hichi kitambara cheusi kiko na dawa ambayo hiyo dawa inaweza kaa muda wa miezi kama 6. Ndio maana tunaiweka chini ya kivuli ili isiweze kupigwa na jua, na pia hata kunyeshewa haitanyeshewa sana ili iweze kukaa. Na baada ya muda huwa tunaangalia kama kitambara kimebadilika rangi na pia vivutio kama vimeisha. Ni njia mojawapo nzuri sana ya kumaliza mbungo, na hapa tulipo kweli tumeona kwamba ni thibitisho tosha kwamba inaweza fanya kazi. Na hii tunatumia kwa mbuga za wanyama ama maeneo ambayo yako protected kama misitu.
Huwa wanaongezekaje mbungo? Wanataga mayai ama huwa wanaongezeka vipi?
Mbungo ile naweza tumia neno life cycle yao, hawatagi mayai. Mbungo wa kike ni kama huwa wanazaa, kwa Kiingereza tunasema larvipositing. Ni kwamba mbungo wa kike kwa viungo, I mean ile sehemu yao ya uzalishaji huwa wana sehemu ambayo wakikutana na za kiume yale manii ama mbegu huwa inakuwa ndani ya huyo mbungo wa kike, alafu huwa inatoa kemikali ambazo zinaashiria kwa zile za kiume kwamba mimi nimemalizana. Sasa hii fertilization inatokea ndani ya huyo mbungo wa kike, na alafu ina develop mpaka larval stage 1, larval stage 2, larval stage 3, alafu wanazika kwa mchanga. Wakizika kwa mchanga inakaa, alafu inaenda kwa stage ambayo ni ya pili ambayo ni pupa. Pupa baada ya muda inatoka tena, an adult inatoka kutoka kwa mchanga. Na pia mkulima anaweza jua kwamba eneo lake liko na mbungo kwa sababu ya athari ile itakuwa nayo. Ng'ombe akiwa na huyo ugonjwa, akiwa na ugonjwa wa nagana huwa anakonda, uzalishaji wake unaenda chini. Kwa hivyo akiweza kuona hizo dalili, huwa tunamshauri aende kwa ofisi ya madaktari wa mifugo ili ng'ombe ije itolewe damu na iweze kupimwa kama iko na viini vya kusababisha huo ugonjwa wa nagana.
Kwa nini wakati wa kuendeleza juhudi za kuweza kukabiliana na huyu mdudu kule nyumbani kwenye wakulima wako ni muhimu sana pia kuangamiza katika mbuga?
Kwa mbuga ndio hao wadudu huwa kwa wingi, na sababu ni hii, ni kwamba wanaweza pata chakula chao ambayo ni damu kwa urahisi, manake kuna wanyamapori. Sasa kwa Kiingereza huwa tunasema Mbuga za wanyama ni kama ni reservoirs. Wanyama wa pori hawaathiriki na huu ugonjwa wa nagana. Na kwa sababu gani? Wamekuwa katika hizo, wamekuwa, nitatumia neno la Kiingereza exposed, kwa hivyo viini vya kusababisha huo ugonjwa. Sasa wamekuwa na kinga ambayo inapitishwa kwa vizazi hata vile vingine, tunasema kwa Kiingereza innate immunity. Lakini mbung'o wakitoka kwenye mbuga za wanyama na waende maeneo yaliyoko karibu na wajaribu kunyonya damu kutoka kwa mifugo, wanaweza kueneza ugonjwa. Kwa hivyo tunasema ni reservoir kwa sababu huku kuna hiyo shida, lakini wanyamapori hawaathiriki. Ni aina moja tu ya wanyamapori ambao anaweza athirika na ni vifaru. Ndio maana maeneo kuna hizi sanctuary za vifaru tunazingatia sana kuweka hivi vitambaa ili kumaliza mbung'o. Wale mbung'o nilioweza kutaja aina 8, wote wanaweza eneza ugonjwa wa nagana, na ni wa kike na hata wa kiume, sio kama mbu ambao inasemekana ni ya aina fulani ya mbu ambao wanaeneza viini vya kusababisha ugonjwa wa malaria.